Imeelezwa kuwa chanzo cha kukosekana kwa maji ya kutosha kwa wakazi wa wilaya Handeni ni kutokana na uchakavu wa miundombinu inayoingiza maji ambayo ilitengenezwa kwa muda mrefu. Kauli hii imetolewa Novemba 22 na jumuiya za watumiaji maji katika halmashauri ya mji wa Handeni wakati wa kikao cha mafunzo kilichofanyika mjini humo, na kueleza kuwa ongezeko la watu na miundombinu chakavu ndio inayosababisha Handeni kukosa maji.
Miundombinu ambayo ilikuwa inatumika kwa idadi ya watu kwa sababu walikuwa wachache ilikuwa inatosha, lakini sasa hivi kwa sababu ya ongezeko la watu maji sasa yanakuwa hayatoshi kabisa. Serikali inatakiwa sasa ituongezee miundombinu kwa ajili ya ongezeko hilo la watu.
Maji kwa kweli katika mtaa wetu wa Msaje ni ya shida, tunatumia maji ya bwawa ambayo tunatokaga asubuhi sana saa 11 kwenda kuchota maji, ni mbali sana kwa kweli. Kwa hiyo tungeomba serikali tusaidie maji yafike.
Awali wakati akifungua mafunzo hayo, mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Handeni Twaha Mgaya amesema kuacha kuandaliwa fedha na kurekebishwa miundombinu ndio tatizo sugu.
Kuna tatizo kubwa sana la mapato, kwamba makusanyo ya fedha, matumizi na uendelezaji wa miradi hayaendi sambamba. Sijui nimeeleweka kwamba tunakusanya sana kwa maana ya matumizi, lakini kwenye matumizi hatutumii kuendeleza mradi ili uweze kuleta tija.
Aidha, kaimu ofisa tawala wilaya Handeni Sijaona Bugufi amesema tayari serikali inakarabati miundombinu hiyo polepole kutokana na fedha zinapopatikana ili kukabiliana na changamoto hiyo.
Miundombinu ya maji imeweza kurekebishwa hususani kwenye zile DP zote ambazo zipo ndani ya mji wa Handeni zimeweza kutengenezwa na kuanza kutoa maji kwa ajili ya wananchi. Kitu cha pili, wilaya yetu ya Handeni hususani halmashauri ya mji tumeweza kuomba pesa kidogo kwa ajili ya kurekebisha pampu ambazo zilikuwa zimechakaa katika vyanzo vyetu vya maji hususani chanzo cha Ndelema.
Hata hivyo, Thomas Mzinga, mwezeshaji kwenye mafunzo hayo, amewataka watumiaji maji hao kuhakikisha wanaweka usimamizi mzuri kwenye vyanzo vya maji kwa kuwa wao ndio wapo karibu na
Wote ambao wana vyanzo vya maji wayatunze, kwa sababu wao ndio ambao wananufaika na maji yale, wao ndio ambao wanatembea umbali mfupi au mrefu, wakati mwingine vyanzo vikiharibika kutafuta maji.